Kikundi cha Eselenkei huko Kajiado Kusini kilicho na wanachama zaidi ya 3,000 kimefaidika na shilingi milioni 8 kwa kutunza mazingira. Kikundi hicho kimetia saini mkataba wa makubaliano na shirika la Soil for the Future Africa kuhakikisha kuwa wanatunza nyasi na miti ili kuimarisha uzalishaji wa hewa ya kaboni kwenye mazingira. Nancy Kering anatuarifu zaidi.
MCK Girls Secondary School wanafunzi ni 15 na wamenufaika na jumla ya shilingi 142,000.
Huku shule zinapoelekea kufunguliwa, wakazi wa eneo hili la Eselenkei wameweza kupata faida kupitia uhifadhi wa mazingira. Jamii ya Wamasai inajulikana kwa kumiliki ardhi ya jamii inayotumika kwa malisho ya mifugo. Licha ya jamii hii kumiliki ardhi kubwa na mifugo wengi, ukame ulilemaza ufugaji kwa kiwango kikubwa na kuwaacha na ufukara kutokana na ukame. Huku mazungumzo kuhusu hewa ya kaboni yakizidi kuenea nchini, kaunti ya Kajiado haijaachwa nyuma kwenye mjadala huu wa kukumbatia mabadiliko ya tabia nchi.
Lengisim Secondary.
Kundi la Eselenkei lililoko Kajiado Kusini limenufaika na shilingi milioni 8 zinazolenga kufadhili elimu ya wanawao kutokana na mpangilio wa kuimarisha kiwango cha hewa safi kupitia utunzaji wa mazingira.
Watoto karibu 700 wamefaidika kutokana na hiyo pesa. Wakaaji wa Eselenkei ama wazazi wa Eselenkei wa hawa wanafunzi wamefurahi kwa zaidi kwa sababu ya hiyo faida ambayo wameipata kwa ajili ya kutokana na hiyo pesa ya Soil for the Future Africa.
Ni changamoto kwa watoto wetu, nawaambia wasome. Kuna wale ambao tumewalipia degree, kuna wenye wako secondary, kuna wako college, na ni changamoto kwao, nawaambia wajaribu pia kupata hayo masomo na wafaulu, wasitupunje roho, kwa sababu wakisoma wafaulu, na sisi pia tutaendelea kutafuta mbinu zingine.
Wazazi wengi wameeleza jinsi pesa hizo zitawasaidia watoto wao kupata elimu bora, kwani wengi wanasema kuwa waliathiriwa na ukame na kulemewa kurejesha watoto shuleni.
Mimi nilikuwa nanuna nikifikiria watoto nitawapelekaje shuleni, lakini kwa saa hizi nimefurahi kwa sababu nimepata checks ya kuwapeleka hawa watoto wangu shuleni.
Kwa sababu wengi wetu wamekimbilia kuuza mashamba, lakini wale ambao hawakuuza zao sasa wataona faida ya kutouza kwa sababu ya hii mradi ya carbon, kwa sababu utakuwa unafaidika tu na shamba yako hata kabla hujauza.
Mkataba huo ambao wanachama hao watakabidhiwa shilingi milioni 14 kila mwaka unajiri wakati ukame ulioshuhudiwa miaka michache iliyopita na kuwaacha wakazi katika hali ya ufukara.
I call upon the members of Eselenkei community to work with us, to cooperate so that we manage our grazing effectively the way we are being taught, so that we will be able to sequester a greater amount of carbon into our soil, so that you'll be able to benefit from the carbon credits that will be sold and you'll get more fund in return.
Nashukuru sana director wa Soil for the Future kwa kukumbuka Eselenkei. Tumeona faida kubwa sana na tumepata pia elimu.
Katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kajiado, pesa kutoka kwa biashara ya hewa ya kaboni zimetumika kujenga madarasa, vituo vya afya na kufadhili miradi ya jamii. Ranchi zingine kadhaa za vikundi ambavyo vimetia saini mkataba ya mkopo wa kaboni na mashirika ya kibinafsi ni Olgulului, Imbirikani, Rombo, Kimana, Shompole miongoni mwa zingine. Jamii ya wafugaji kutoka eneo hili la Eselenkei Kajiado Kusini wamenufaika na zaidi ya shilingi milioni 8 za karo baada ya wao kutia sahihi mkataba pamoja na shirika la Soil for the Future kwa minajili ya kuhifadhi mazingira. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Eselenkei, Kajiado Kusini.